Endelea na umalaya wako.
Kweli binadamu hatujakamilika, ila hili kwangu so sawa. Nilamini dhari utabadilika, ona moyo wangu umeugawa, kwa ndani navuja sababu ni wewe, mpaka naishiwa hamu.
Malaya mkubwa wewe. Kumbe una kazi ya kutia viblichi ili uchukue mabwana za watu, si ndio? Hivi kwanza unajua uchungu wa bwana wewe? Maana laiti ungekuwa unajua uchungu wa bwana, basi usingethubutu kuchukua mabwana za watu. Sasa kama umezoea kuchukua mabwana za watu, ni hao hao uliowazoea. Hapa kwangu umeyakanyaga. Sasa nataka nikukamie na sikupi hata maji, ili iwe fundisho. Hata siku nyingine usisubutu kumtamani mwanaume wa mtu.
Wachezea wao uliowazoea, mimi ni mkaa nitakuchafua.
Umefuata nini hapa? Hivyo mwanamke mbona king'ang'anizi sana? Kama kukupiga nishakupiga, nishakutukana, lakini kwa nini usikii? Au unataka mpaka nikuue niende jela ndo utaridhika? Yaani kwa kuwa umeshazoea kero basi unahisi kila mtu anapenda kero kama wewe. Hivi huwezi ukamwacha mtu akarelax hata kidogo?
Samahani sana Jay kwa kusumbua, lakini hata hivyo sijaja kwa ajili ya mambo haya. Na pia naomba unisamehe sana kwa sababu nimekuwa kero kubwa sana kwenye maisha yako. Ila nimetambua kwa wewe ni kijana, hivyo unahitaji uhuru wa kufanya mambo yako na kuenjoy ujana wako. Hivyo kuanzia leo sitokusumbua tena na nitajiweka mbali na maisha yako ili uweze kuenjoy na kufurahia ujana wako. Hivyo kuanzia sasa mimi na wewe sio wapenzi tena. Nakutakia maisha mema Jay.
Kama kweli vile. Wakati kesho tu nitakukuta mlangoni hapo unajiliza. Kuniacha utakuwa wewe.
Abdul, nimekuita hapa nataka ni...
Wala usijali Hajra, ninaelewa. Hivyo hauna haja kuwa na shaka kuhusu kile kilichotokea, kwa sababu nilijitolea kukusaidia. Hivyo nipo tayari kukabiliana na changamoto yoyote ile. Kikubwa tu rafiki yangu awe na furaha, na hizi ndo changamoto zenyewe. Hivyo wala usijali, sitokukatia tamaa mpaka nihakikishe unakuwa sawa na mpenzi wako Hajra.
Nashukuru sana Abdul. Hakika una moyo wa kipekee sana. Ni watu wachache mno wenye moyo wa kujitolea na kuwapambania wengine. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu mmoja kati ya hao watu ni rafiki yangu. Abdul, Mungu akuzidishie. Na kuhusu swala la mimi na Jay, nimeshafanya maamuzi ambayo nahisi ni sahihi mno kwangu. Nimeamua kuachana rasmi na Jay. Kwa hivyo mimi na Jay sio wapenzi tena.
Una uhakika na maamuzi yako? I mean, utaweza kulimudu hili?
Sio kwamba nilikuwa siwezi kuachana na Jay Abdul, ila tu nilikuwa namvumilia kwa sababu nilikuwa sitaki kuwa mtu wa kuanzisha mahusiano mapya kila siku. Hivyo niliamini atabadilika. Ndio maana nilikuwa mtu wa kupambania sana penzi langu. Ila nimeamini Jay hawezi kubadilika. Hivyo nitapoteza nguvu zangu bure kupambania kitu ambacho hakiwezi kutokea.
Kweli binadamu hatujakamilika, ila hili kwangu so sawa. Nilamini dhari utabadilika, ona moyo wangu umeugawa, kwa ndani navuja.
Karibu.
Asante. Najua umeshangazwa sana na ujio wangu, ila naomba tu nikutoe hofu. Sijaja hapa kwa nia ya kugombana wala ya ugomvi.
Na umepajuaje hapa?
Kuna siku nilikuwa naingia hapa.
Nakusikiliza.
Hivi unajua ile siku sikupenda kabisa zile dharau za kufanyia yule binti. Na isitoshe yule binti katukuta kwenye mahusiano. Na kinachoniuma zaidi, Ni yeye anajiona bora kuliko sisi. Na kusema kweli, hili jambo sio la kulifumbia macho kabisa. Hebu shoga yangu nikuulize. Hivi kwa kujiangalia, yule msichana anaweza kukuzidi wewe kwa uzuri? Na mimi ukiniangalia, yule binti anazidi kwa chochote? Hamna. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo mimi imenileta hapa. Naomba tuungane mimi na wewe ili tumtoe yule binti kwa Jay na tuhakikishe amezalilika vibaya mno.
Binafsi mimi nimekuelewa sana, ila kwa bahati mbaya hivyo vitu mimi nimeshasahau. Hivyo huu ni wakati wako wa wewe kulipigania penzi lako, na mimi usinishirikishe kabisa kwenye hili. Hivyo unaweza kwenda.
He, waone wale. Hivi huyu jana jikutaga nani? Tayari sasa hivi mwanamke mwingine. Alafu kwa ujinga anapita maeneo ya kwetu bila uoga, ili tu muone umie roho yako. Kiukweli huyu kaka ipo siku yake.
Achana nao kipenzi, tuendelee tu na mambo yetu. Hizi biskuti ningekuwa nazijua, ningekuwa nazichukua kila siku. We nini, mbona unadua hivyo?
Amna. Kwa hiyo Hajra, unataka kuniambia ikuumizi tena?
Zuu, wahenga walisema kisichoridhiki hakiliki.
Shem shem. Vipi?
Safi tu Goa. Habari za siku mbili tatu.
Salama tu. Naona unapita mbali. Njoo tusalimie bwana. Nipo na mumeo hapa.
Mwe na siku njema.
Oya. Hii reaction ya Hajra umeielewa kweli? Au ndo kaamua kumove on mazima?
Kwa hiyo Jay, mimi ndo nitaki tena au? Kwani yule mshamba amekupa nini cha zaidi? Sura hana, shepu hana, yani kiufupi hanipati kwa lolote. Msichana anaenda kama anarudi, miguu imemkauka. Sijui kakuloga yule mpumbavu. Ila ninachokwambia, mimi siwezi kuwa mpuuzi kama yule Hajra. Na nakuhakikishia nitakula naye sahani moja. Yeye akimwaga mboga, mimi namwaga ugali. Hivyo kama unataka amani kwenye maisha yako, ni bora uamue kuachana naye na ubaki na mimi. Kama niliweza kumuondoa yule ustazati wako, sishindwi kumuondoa huyu anajifanya yeye ndio yeye. Hivyo nakuacha tafakari. Nitarudi.
Naomba nikwambie kitu wewe King'ang'a. Kubali matokeo na umwache mkaka watu waenjoy mapenzi yake bila kero. Kusoma ujui, hata picha uone. Alafu baby, wewe unaangalia watu wa kuwaleta nyumbani kwetu. Wengine sijui machizi.
Jay, tunamsikia anachokiongea eh? Sawa.
Shem, karibu.
Asante. Samahani kwa kushtua.
Hamna shida. Vipi, uliwasiliana na Zuu? Maana ametoka kidogo.
Wala usijali, kuwa na amani, nafahamu kuwa hayupo.
Nilikuwa napita tu jirani na hapa, nikaona sio vibaya kuja kukusalimia. Hajira, naomba unipatie namba yako. Nikifika nyumbani kuna jambo nahitaji tuzungumze.
Hamna shida Shem, tachukua tu kwa Zuu tutawasiliana.
Ili nalohitaji tuzungumze wala limuhusu Zuu, na pia sihitaji afahamu. Pia usiwe na shaka, si jambo baya.
Yaani safari hii nitakuwa kama wewe tu.
Kuwa kama mimi kivipi na wewe?
Na mpenzi lakini kama sina mpenzi. Maana shemu wako ameniambia safari hii amenyimwa likizo na hivyo bado yupo mkoani na hata hajajua likizo atapewa lini. Si bora nijihesabie tu nipo single kama wewe tu shoga yangu. Maana hizi kazi zingine ni mitihani tu. Hivyo unaonaje? Hajra. We Hajra. Basi ushaanza kudua bila sababu za msingi. Aya, unawaza nini mara moja hii?
Aka, wala siwezi kitu.
Nyeo, au ushaanza kumwaza jei wako?
We, shika adabu yako.
Kweli maisha yanaenda kasi.
Kwa hiyo ndo kagoma kabisa kuja kuanza kazi dukani kwangu.
Amna bwana Abdul, mwanzo sikuwa sawa, hata na wewe unajua kipi kilichokuwa kinanisibu.
Hata hivyo nilikuwa nakuzingua tu. Ile duka sasa hivi tayari kuna msimamizi.
Shemeji anapiga.
Shemeji? Ni shemeji yako kwa Zuu? Pokea, huwezi jua na maagizo gani. Huenda labda wanamtafuta Zuu ampati, ndio maana ameona kutafuta wewe.
Alo Shem, habari?
Salama tu Hajra, nimekumisi.
Asante Shem, niambie.
Nilikuwa naomba tuonane, ila mbali kidogo na nyumbani. Kuna mambo nahitaji tuongee, ila naomba usije ukamwambia Zuu kama tumeonana, maana nimekuja safari hii sijapanga kuonana naye.
Nadhani tungeongea tu hapa hapa Shem kwenye simu, maana sehemu nilipo hata Zuu hawezi kunisikia nikiwa naongea na wewe.
Hajra, please, ni muhimu.
Aya Shem, nakurudia.
Okay, poa.
Mbona huu ni mtihani sasa? Kwani Zuu anafahamu kuwa una mawasiliano na mpenzi wake?
Hapana, aliniomba mwenyewe namba kwa dhumuni la kutaka kuongea na mimi jambo, ila nikamwambia kuwa nitachukua kwa Zuu, ila yeye akakataa kabisa. Akasema anataka kuongea na mimi kitu ambacho kitakuwa ni baina yetu. Sasa na mimi nikashindwa kumkatalia kwa sababu sikujua dhumuni la maongezi yake. Sasa naona kwa hapa tunapoelekea sidhani kama kuna kheri yoyote.
Kwa hiyo nadhani ni kipi tukifanya?
Hata sielewi. Maana kuna muda matatizo yanakuandama hadi hujui nini cha kufanya.
Wala usijali Hajra. Kama tuliweza kuvuka yale mengine, naamini na hili tutavuka.
Kwa hiyo nimekuomba pesa tu ndio umekuja kukaa hapa nje, si ndio? Kwa hiyo wanaume wako ni nini sasa kama kila siku pesa we huna?
Nei, nimekuambia vumilia kidogo. Kuna mchongo na usikilizia. Mambo yatakuwa mazuri, tutafanikiwa tu.
Nimechoka porojo zako bwana. Na mimi nataka nipendeze kama wenzangu, nitumie simu nzuri na nionekane wa thamani zaidi kwa marafiki zangu. Kama mambo yenyewe ndiyo haya, mimi atanishinda kwa kweli. Ah!
Kaka, haya ndo maisha ambayo umeamua kuyachagua. Ina maana huyu ndio mwanamke sahihi umemuona kwenye maisha yako? Mbona yule Hajra alikuwa hana shida yoyote kaka? Na alikuwa mstaarabu mno yule dada. Hawa madada unawachukua sasa hivi watakurudisha nyuma kimaendeleo baada ya kupanda. Muone kama huyu dada anavyokuzalilisha na makelele yake. Hakuna hata mpangaji mmoja ambaye hajasikia maneno aliyokuwa anazungumza huyu dada.
Kwa mwanangu vipi? Acha kufuatilia mambo ya watu. Utakuja kuvalishwa dela siku moja.
Wewe nani? Nani? Niachie basi, unataka kujitaja. Ah, Abdul, eh?
Huyo Abdi ndio nani? Hujui kama mimi nina wivu?
Wewe mwanangu, najiulizage ni kwa nini unanichukia? Kumbe ni kwa sababu ya mwanamke. Alafu na wewe ni mwanaume gani wa kutembea naye? Au kwa sababu sijakupiga siku nyingi?
Umpige makofi? Yaani umtie makofi mtoto mzuri kama huyu Nyani Ngwengwe Ngulumani Bafeto nipo hapa. Sobutu, nitakugeuza geuza kama bwimbwi. Mguse uone. Uone mziki wa Nyani Ngwengwe.
Kwa hiyo unatakaje?
Wewe malizana tu na demu wako.
Kwa hiyo badala uniombe msamaha hapa nimekufumania unabakia unaniangalia tu.
Kaka, naomba tuheshimiane. Sikujui, hunijui. Usikurupukie tu watu.
Hilo halina jipya chini ya jua. We, nani kakwambia mwanamke anapigwa na ngumi? Mwanamke anapigwa na kanga. Subiri sasa uone wakina Nyani Ngwengwe tunakula raha zetu. Mpenzi wangu ana bahati sana yule. Nitaka nimkandamize leo mpaka ungemwonea huruma. Haya bwana, nitafanyaje? Na mimi nina rangi mbaya.
Simu yako ilikuwa inaita.
Mungu wangu, kumbe ni shemeji anapiga. Ina maana hajaona au? Na kama ameona, mbona sasa amekaa kimya?
Haja, kwani kuna nini? Huwezi amini nimekuja mbio mbio.
Abdul, nahisi Zuu leo ameona mume wake akinipigia kwenye simu yangu. Maana natoka tu kuosha vyombo, Zuu ananiambia simu yako inaita, ile naangalia tu mume wake alikuwa akinipigia.
Hakukwambia chochote?
Hapana, hajaniambia chochote. Na isitoshe muonekano wake wa leo uko tofauti. Maana ni amekaa kimya tu tangu muda huo. Anaonekana kuna kitu anakifikiria. Abdul, mimi naogopa.